Wamekufa na wengine 26 kuokolewa baada ya ndege ya kampuni ya Precision kuanguka katika ziwa Victoria eneo la Bukoba kusini mwa Tanzania. Eneo hili ni karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba ambapo ndege hii ilikuwa ikielekea kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 43. Hadi sasa shughuli za kuwatafuta manusura wengine zinaendelea. Mtazamaji, ni taarifa ambayo itakuwa inakujia kwa kina mwendo wa saa 2 naye Brian Amwai, mtazamaji. Na hivi sasa tukielekea kule kaunti ya Murang'a ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua hii leo asubuhi alihudhuria ibada ya shukrani katika kanisa la AIC eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a. Kanisa hilo lilirushiwa vitoa machozi tarehe 4 Oktoba mwaka 2020 wakati ambapo naibu rais wakati huo William Ruto alijaribu kuhudhuria ibada kanisani humo. Hali hii ilitokana na vurugu iliyozuka. Gachagua alitoa wito wa amani na kulaani vitendo hivyo vilivyotokea huku akitoa kima cha shilingi milioni 1 kwa ujenzi wa kanisa hilo.
I want to tell the leader of official opposition, we are not going to invite the Scotland Yard here or anybody else. Our officers, the police service is competent, it will work on that matter. All we want is our officers to be professional. Now, when we had a problem here, maofisa wakalazimishwa kutupiga na tear gas. Wakaambiwa kuna vijana wawili waliuawa, wakaambiwa washitaki Alice Wahome na Ndindi Nyoro na mada, waende remand wakae huko. A very independent officer in DCI alifanya uchunguzi akakataa, akasema ile ushahidi niko nayo, Ndindi Nyoro and Alice Wahome have nothing to do with it.
Na mtazamaji.